Ehe, mtanange ulimalizika vyema, tuliweza kuona mshindi na majibu yalipatikana. Wapo waliokuwa wakisubiri kwa hamu kuona aidha ni Yanga ama ni Azam ataweza kupita katika nusu fainali hii, na moja kwa moja bwana, mtanange ulikuwa ni wa moto kwelikweli, na majibu yalipatikana kwamba Yanga alibahatika kutusua kwenye nusu fainali, ambapo matokeo yake yalikuwa ni kama ulivyoyaona ni bao 2-1, ambapo kwa upande wa Yanga tuliweza kushuhudia namna ambavyo umahiri wa Prince Mpumelelo Dube wa kupachika bao kutoka na ile pasi ya asisti kwa Starboy Allan Okello. Lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo Max Nzengeli alikuwa assisted na mfungaji wa bao la kwanza ambaye ni Prince Dube, na hii hapa ikawa ni kama nafasi nzuri sana kwa Yanga kuweza kujitangazia ushindi wa mapema zaidi, licha ya kuwa mchezo haukuwa mwepesi hata kidogo. Lakini tuliweza kushuhudia pia Feisal Salum Abdallah aka Feitoto kama kawaida yake anapocheza na Yanga kwenye dabi hizi lazima tu ataweka rekodi yake ya kuwa toboa kidogo kagoli hata kamoja, na ndivyo ilivyotokea pia kwa mchezo wa jana. Ni yule yule Feisal Salum Abdallah Feitoto aliweza kuwapachikiza bao Young Africans na kujiwekea heshima yake licha ya kuwa ushindi waliubeba kwa nguvu zote Young Africans. Kinachosubiriwa kwa hamu ni fainali, na hapo ndipo ambapo mzozo pamoja na gumzo huko kwenye mitandao, majadiliano ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana, sababu Yanga hamu yao kubwa ni kukutana na mtani Simba na kuoneshana kwamba nani ni mwamba zaidi ya mwenzake. Hiko ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu zaidi na hamu kubwa kupitiliza. Mashabiki wa pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga, wako kutambiana na wanataka kuoneshana kwamba nani ataondoka na kombe hilo la Muungano na ni nani ambaye ataonesha ubabe wake tena, sababu bado kuna mabishano makubwa kwamba klabu ya Simba kipindi ambacho Yanga walikuwa wakiifunga mfululizo ilikuwa haijakaa katika fomu nzuri, lakini hivi sasa inaaminika ya kwamba Simba sajili walizozifanya ni sajili zilizokuwa bora kwelikweli, na kikosi kimekuwa na muunganiko sasa hivi, na wanaamini kwamba safari hii Yanga hatoki, na ndicho ambacho watu wengi wanasubiri kwa hamu zaidi, na komenti za mashabiki wengi wanaamini kwamba Yanga safari hii hawawezi kutoboa kwa Simba, na mashabiki wa Simba wanaamini kwamba mwendo ni ule ule tu wa vipigo pamoja na dozi itaendelea kutolewa, haijalishi nani atakayekaa mbele, kwa sababu Yanga inaaminika kuwa na kikosi bora zaidi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Yanga wameendelea kuonyesha ukubwa wao na rekodi kila siku mpya zinazidi kutengenezwa, ni ishara ya kwamba wanataka heshima na kuirudisha Yanga ikae juu kabisa kwenye position zile za rank za kimataifa zaidi. Na kwa hakika Yanga na hawajakaa kipolepole kwelikweli. Mwalimu Pedro Goncalves amekuwa kila siku akizungumza na kuongea na waandishi kwamba mipango na mikakati ya Yanga ile ambayo imewekwa, hii ndio kwanza kama robo yake tu imefanyika, lakini bado kuna mingine zaidi inaendelea kusukwa kuhakikisha kwamba kila hatua inaenda kufanyika katika mbinu ambazo zimeweza kuwekwa, na wanaamini kwamba safari hii kombe kama kawaida litakuja kwa upande wa Yanga, kama kutengeneza CV pamoja na heshima kubwa ambayo siku zote klabu inatakiwa iwekeze hapo. Mazoezi yamekuwa ni mengi sana na Yanga wamekuwa wakijiachia kusubiri kombe kutoka hapo ambapo fainali itakapotamatika. Ali Kamwe akiwa kama afisa habari wa klabu ya Yanga ameongea na kuzungumza kwamba safari hii hataki Simba wasije wakawakimbia bwana, wafanye hima wakutane fainali, kieleweke nini kitakuwa kimewiva, nini ni kibichi, mbivu na mbichi zitaanza kujulikana na kutamatika panapo majaliwa huko kwenye fainali itakavyochezeka. Wewe unadhani fainali Yanga ataenda kukutana na Simba ama Simba hato kutana na Yanga? Tuambie kwenye upande wa maoni hapo chini, lakini nikukumbushe wewe shabiki yetu ambaye bado hujajiunga nasi hapa, tafadhali gusa maandishi ya hapo chini yaliyoandikwa kwa wino mwekundu neno subscribe, lakini pia Usisahau kubofya alama mbili za kengele, kulike pamoja na kushare video hii.